Naam.
Imekuwa rahisi.
Mm-hmm.
Kwanza nimseme Conchester ni nani?
Ndio.
Conchester ni mama ambaye katika harakati tu za maisha nilizaliwa huko wilaya ya Bukoba vijijini nikiwa mtoto wa kwanza kwa mzee John na mama Constancia.
Mm-hmm. Ndio.
Nikasoma mpaka elimu ya msingi. Enzi ya mwalimu unajua, tulikuwa tunatoka mkoa mmoja kwenda mwingine.
Mm.
Alikuwa anatuchanganya yule mheshimiwa, ndio maana akaondoa vurugu nchini. Unatoka Bukoba unaenda Mtwara, unaenda kuongea Kimakonde, unakuwa Mmakonde na Makonde unawapenda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nilitoka nikiwa nimemaliza darasa la 7, nikaenda kusoma Morogoro Kilosa.
Ndio.
Basi baada ya elimu yangu ya form 4 nikachaguliwa kwenda chuo cha ualimu Korogwe.
Na nilikuwa nakuona kwenye ualimu, twende.
Na nimeishi nikiwa mwalimu, niliukwepa ule wa darasani lakini nimeishi nikiwa mwalimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi miaka hiyo nafikiri wa zamani mnajua ajira zilikuwa nyingi, makampuni yalikuwa ya kutosha, na hasa hapa Dar es Salaam mabinti tulikuwa tunahesabika nafikiri na vijana waliomaliza form 4.
Mm. Sana za kumwaga. Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi kubwa ya kuajiriwa.
Ndio.
Tulikuwa tunachagua. Mimi nakumbuka nili apply Catex nikapata, Sungura Tex nikapata, nikapata National Milling Corporation.
Nakumbuka. Ndio.
Sasa unachagua tu niende wapi.
Mm.
Kwa hiyo nikaona mimi miaka hiyo sio siri tunachukia ualimu. Kwa sababu walimu walikuwa wanapelekwa vijijini.
Mm. Sana.
Ukiangalia mimi niko Dar es Salaam, niko mrembo hivi.
Mm.
Leo nipelekwe vijijini? Ah, bora nikaajiriwe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi nikaenda kuajiriwa NMC.
Ndio.
Nikafanya kazi pale si muda mrefu sana. Nikakutana na mwenzangu pale. Sasa katika pilika zile za ujauzito na nini nini, nikajiona hata ajira hainifai, nikasimamishwa kazi. Kwa sababu nilikuwa sio mhudhuriaji mzuri sasa.
Oh. Mm.
Nimezingua watoto wale wanasema.
Ndio.
Basi nikakaa nyumbani.
Mm-hmm.
Nilivyokaa nyumbani sikuweza kuajiriwa tena. Nikafungua kakiwanda kadogo ka kuzalisha watu.
Maka kiwanda kakuzalisha watu. Ehe.
Muda mwingi mimi nilikuwa sina, kama sina mimba nanyonyesha.
Toba.
Kama sina sinyonyeshi niko leba nazaa.
Ah.
Ndani ya muda mfupi kabisa nikatengeneza watu 7 faster.
Wewe kwa kuachana vipindi gani?
Wengine waliachana miezi 6, wengine 5, wengine mwaka, wengine 2.
Mm. Do. Mm.
Basi ndio walipotokea kina Coy Mzungu na wenginewe.
Bwana we, tena wewe Coy na kesi naye. Tuendelee na ile kwanza. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nikamaliza pale, niseme sijui nilimaliza, lakini maisha yale hayakuwa na maelewano sana.
Mm. Na huyo baba.
Na huyo baba alishindikana. Tulikuwa wote wa Romani, wa Katoliki, wadogo, lakini hatukuweza kubahatika hata ndoa kanisani. Na wazazi wakawa wanaona kama nakiuka imani, mbona mnaishi kihuni kihuni tu na watoto mnazidi kuzaa.
Mm. Mm.
Nakumbuka nikiwa na watoto 4 nilienda kubatiza watoto, tulikuwa Mbeya. Paroko aliniuliza, una tatizo gani?
Mm.
Umeolewa na Muislamu? Kasema hapana.
Mm.
Hakupendi? Kasema ananipenda.
Mm. Mm.
Kwa nini hamfungi ndoa mkarasimisha Wakatoliki?
Mm.
Nikasema, anasema anajiandaa. Padri alicheka sana. Akasema nikwambie kitu, anajiandaa kuoa mwingine sio wewe. Mimi hey, tumishi umetamka mambo gani juu yangu?
Ukweli mchungu. Eh.
Tumishi umenena nini juu yangu?
Ah.
Ni ukweli. Baada ya muda alioa mwanamke mwingine kabisa.
Kabisa. Ah, alitabiri baba watu.
Aliona kwa nini?
Mm.
Alituona tunalingana, tuko wadogo na nini, imani moja.
Mm.
Kwa nini msibatize watoto wenu?
Mm. Mm.
Basi mimi nilimwomba tu padri, akasema na ninakubatizia watoto wako 4.
Mm.
Ukiongeza mwingine na bwana huyu wa kwako, au mje kanisani.
Wa kwako. Oh.
Basi baada ya muda aliongeza mke mwingine, na mimi maisha yale yakawa ndivyo sivyo, nikatoka. Nilivyotoka pale ndo katika mapambano ya maisha nikaingia kwenye ujasiriamali.
Mm.
Kwa vile nilikuwa nimekaa mama wa nyumbani ambaye haruhusiwi kununua hata handkerchief mwenyewe, lakini nilikuwa na maarifa mengi mengi. Nilikuwa msusi.
Huruhusiwi kwa sababu alikuwa anakutimizia au
Kwa mtindo wake, na anasema uweze usifanye biashara wala kazi.
ukae tu.
Nilikaa tu kiukweli, lakini nilikuwa na maarifa mengi mengi. Msusi kwanza, mtundu, mjanja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama huku na huku, kama yuko kazini nitamuita mama, nitamwambia mimi msusi bwana, nimejifunzia mambo Uganda na nini.
Nasuka, nilikuwa nasuka nywele za uzi sana nzuri.
Nazikumbuka na nimesuka sana zile.
Nasema za Kigoma hizo.
Na story ng'ombe walinikimbiza.
Kwa hiyo kuna vihela na mimi navipata kwa sababu nina jukumu. Ni mtoto wa kwanza kwa baba na mama yangu.
Ndio. Oh.
Sorry.
Oh ya pole.
Kuna familia inanitegemea, wadogo zangu, baba na mama. Kwa hiyo kuna pesa nanihitaji. Mimi nikiwa Dodoma nilipika pombe za ya kienyeji, pombe ya Wagogo. Kwa kichwa tu, kwa maarifa. Nilikuwa jirani yangu mmoja, wamama wanakusanyika pale, alikuwa na uwanja mkubwa, wanapika pombe pale. Nikaenda wale wamama nikawaendea, nikamwambia mimi natamani kupika. Wakasema, wewe uko geti kali utapikaje pombe? Nikasema mimi nitapika. Sinaelewana na nyinyi. Nanunulia vifaa ule mtama na nini na nini, afu nawasuka. Umeona? Na wahonga kwa mshahara na wasuka.
Mshahara ndo huo.
Alafu ikitengenezwa ile debe, akienda akiuza nusu yake nusu yangu. Na bado nilikuwa napata faida. Lakini ndio haraka haraka namtegea akiondoka kwenda kazini na mimi shwa.
Unaenda.
Naenda kwa wale wa mama na wawezesha. Waniambia hivi koroga, leta hivi faili dididi. Baadaye narudi nakausha. Kwa hiyo nikawa napata matumizi kidogo kidogo na watumia wazazi wangu Bukoba kule. Basi maisha yale yalikuja kushindikana. Nilivyojitenga nikaingia kwenye ujasiriamali jumla. Nikaanza kupika mama ntilie. Nimepika pale Empress Building pale juu kule. Askari huyu jengo lililoangaliana na pale.
Ndio.
Kanapika pale. Miaka yako na hotpot wala nini. Nabeba kwenye ndoo. Hakuna hata foili.
Ndio. Ndio nakumbuka.
Yaani unakuwa mjanja, unakula timing tu ikifika saa 6 ile.
Chakula cha moto.
Viko kwenye mandoo na ni vya moto. Nilipita nikachangamka pale kwa sababu sasa nishaacha watoto wengi tu. Na tulivyokosana tulinyang'anyana ustawi wa jamii nini, vurugu likaa jingi mpaka watoto wakapeleka kwa Musoma. Babangu alikuwa bado, nikaenda Bukoba, baba akanibless akasema katafute pesa utakuja kugombea watoto wako.
Amina.
Ukisema unawagombea tu na mikono na ngumi hutoweza.
Sio rahisi.
Kwa nami nikaja na machungu mji huu.
Watoto wangu.
Watoto wangu kapika mama ntilie kakubali kweli kweli.
Mashallah.
Yaani kweli kweli. Nashusha vitu na ndoo, nilianza napika mwenyewe, nikaja na msichana wa kwanza mpaka wasichana watano. Tunaandamana. Lakini bado nilikuwa na ufundi wa kusuka. Nasuka suka humo, mtu akijitokeza njoo nikusuke tititi. Ikatokea nywele fulani hivi sasa hivi, hata sasa hivi ipo afro wigi. Tulikuwa tunaita vibration, inachonewa kichwani. Basi rafiki yangu akanipa ofa, yeye ni afkasti wa Kihindi. Akasema hizi nywele ni nzuri lakini mimi ni Mhindi na nywele ndefu. Wewe unaweza ukashonea hizi nywele. Kanipa ofa nikashonewa. Eh bwana, nilipendeza. Sasa kila mtu
Nywele zake kabisa. Nakumbuka nao.
Kwa hiyo mimi nikatoka pale, akili ikanijia. Kwa nini hizi nywele nisizishone kwenye kofia? Nikaanza kuuza. Huo ndo mwanzo wangu wa kuitwa Mama Wigi.
Ala.
Hapo napika mama ntilie.
Ndio.
Nikachukua zile nywele, nikachukua vikofia vile vya kulalia, nikashona pale, nikachana chana kiwigi nikavaa. Basi watu hao umeshona zile nywele tena, asema hapana, hii ni wigi sasa. Ah, kweli watu na mmoja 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 mpaka nikaanza kuuza wigi, nikanogewa. Kana huku kunachelewa huku.
Kaacha sasa mama ntilie.
Nikaanza kuuza wigi. Wigi, nikaanza kuuza wigi zile. Mwisho nikaanza kutengeza vipisi vyake vya kubana. Mwisho oda zikaa kubwa. Nikapata habari Nairobi wamama wameshaanza kushona kitambo vile viwigi. Lakini walikuwa hawashoni smart. Unajua wanawake wa Kitanzania tuko smart sana.
Mashallah.
Hivi vitu vya urembo ukiona umeuza Tanzania, utauza na nchi nyingine.
Sasa.
Nimelifanyia utafiti sana hilo. Kwa hiyo nikaa naenda Nairobi kule nakuta wameshona vibaya, lakini nasema nikivinunua hivi naajiri wa dada sasa.
Naenda kuboresha.
Na vijazia na pruni na kata inakuwa panki fulani la hatari. Umeona? Kwa nikawa mama mawigi. Mwisho nikabuni vipisi vibanio. Watu wakaniita mama vibanio, nikawa mama urembo mazima. Umeona? Ndio safari yangu ilivyoanzia hapo. Nikapata pesa, nikachangamka, nikaenda kukomboa watoto wangu sasa kusoma. Kama baba alivyoniambia, tafuta pesa kwanza wewe.
Ndio.
Hivi unatumia nguvu kila siku unarudi hapo nalia, utalia milele.
Oh.
Umeelewa? Nikapata pesa, nikaenda kakomboa watoto wangu, nikawaleta hapa, nikaweka kwenye mashule.
Ilikuwa rahisi kiasi gani?
Haikuwa rahisi sana sana. Miaka ile unakumbuka Mheshimiwa marehemu Lyatonga Mrema alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani. Mimi nimeenda mpaka kwake kuchukua barua. Nikaenda kumsaka yule bwana, alivyonisikia naenda Musoma akakimbia.
Na watoto?
Watoto akawaacha, ila mama yake mzazi alikuwa naye mwanamke na ngai.
Asante.
Alisimama na mimi akasema sikukuzalisha mimi eh. Wewe huwezi kuongea na mimi habari ya watoto. Kamtafute huyo ulozaa naye.
Ndio uje uchukue watoto.
Huu mimi ni mzigo nimekabidhiwa ni ulinde, nikupe alafu. Mungu amlaze mahali pema peponi yule mama.
Maskini.
Alikuwa hatari balaa. Watoto wangu wanavutwa hivyo wanaenda wanalia.
Unawaona.
Na mimi narudi nalia. Alafu kibaya afisa ustawi wa jamii alikuwa mkulia mwenzao.
Toba.
Akasema yeye utakutana naenda kufanya uhuni mjini huko. Takaende na watoto, nataka wapeleke wapi? Kwa hiyo nikaondoka nalia, lakini nikapata machungu ya kuja kutafuta tena.
Akina Coy wanaburutwa unawaona.
Hao wanaburutwa na waona wanaenda hivyo wanalia, mimi narudi hivi nalia. Baadaye umo waliwapotea wakawa machokolanga, kaja kuwakusanya.
Oh.
Ni story ndefu sana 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 sana.
Maskini. Naam, mtazamaji popote pale ulipo, nipo na mama hapa, Mama Mawigi anaitwa namna hiyo, mcheshi wima, mama yake Coy Mzungu. Na unapomwona Coy Mzungu amesimama pale anatafuta hela kwa uchungu, mama yake mwenyewe ndio hasla wa ukweli kabisa. Na Mama Mawigi ndio anatupa kule alikoanzia na hapa alipofika. Nataka tuende sasa. Baada ya kujikuta unatafuta watoto wako, unatafuta pesa, Mama Mawigi, Mama Vibanio, Mama Urembo, ilikuwaje mkakutana hatimaye kuingia sasa kwenye tasnia hii ya ucheshi wima? Kwa sababu hapo ndo tunapomuona Mama Mawigi akiwika sawa sawa.
Nimeshakusanya sasa, tuanzie hapo. Nishafanya vurugu jingi huko nini nini, nimeshakusanya, nimeshakuja nao hapa, nimewatumbukiza kwenye mashule mbalimbali wanasoma. Sasa kila mtu anakuwa kwa wakati wake, kila mtu ana kipaji chake na kiona. Kwa hiyo huyu alikuwa mtundu sana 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 sana. Tangu akiwa mdogo. Hata makuzi yangu mimi sijui kama niwahi kumfinya au kumpiga kofi. Lakini mimi ni mama mkali sana, niliwalea watoto nikiwa mkali. Ila utundu wake ulikuwa umeshindikana. Ucheshi. Anaweza kuja amekosa na wenzake wamemleta, hey. Akifika ni akikuangalia tu. Sasa, anauliza wenzake, kweli mmemleta kwa mama huyu?
Maskini.
Amekasirika hivi kweli mnanileta?
Oh.
Mnanitakia mema? Nimewakosea nini kikubwa? Sasa, wewe unacheka, waliomleta wanacheka.
Maskini.
Mpaka dada yake aliwahi kuniambia, mama, Coy akiwa analetwa anakosa, anza kupiga moja kwa moja. Ukimuuliza utoboi.
Usisubiri.
Nikamwambia sasa ugomvi hauko hivyo. Ugomvi mpaka mchochee shetani. Si ndio? Nikuulize kwa nini useme kwa sababu ndio sivyo, ndio tupandishe mzuka tukamatane.
Mzuka upande.
Leo unamvamia mtu kweli?
Sio kweli.
Kwa hiyo ndio alikuwa ni mtundu. Kwa hiyo mpaka anamaliza darasa la 7 yeye ni huyo ni huyo ni huyo. Hata amemaliza darasa la 7 ninampeleka Uganda kwenda kusoma form 1. Alikuwa na ndoto zake, alikuwa anasema sawa, Tanzania shule zinafundisha Kiingereza, lakini nataka nije niongee Kiingereza kizuri. Ninatamani kusoma elimu ya nje ya nchi. Hata tu nchi jirani hizi mama, ujitahidi. Kwa hiyo nikampeleka Uganda. Form 1, wenzake walilalamika sana.
Maskini.
Mama huko hatasoma, utundu alionao. Make kudansi ni yeye, kuchekesha ni yeye, make charuka kapiga misamba. Lakini akaenda. Na Mungu ni mwema. Kwa hiyo ameokoka, lakini alikokokea Uganda.
Amen. Oh.
Yaani akaja kinyume na watu walivyofikiria.
Akatulizwa pale.
Akaja na tuhubiri, akaja na ubiri neno, anasali.
Maskini.
Hivi mimi nimejitahidi sana kuambia usisali kwa Kiingereza ili uguse watu wengi. Umeona? Tofauti na watu walivyomkadiria.
Ndio.
Kwa hiyo yeye utundu wake ule akaenda akasoma, akamaliza form 6. Akaanza kuigiza. Hata juzi jana nilikuwa naongea na Dotnata. Alikuwa naye kwa ajili ya mambo haya ya huyu Nicole. Anambia wewe unatafuta nini na Nicole nini na nini? Alivunjika. Naambia pole dada. Akasema mpongeze sana Coy. Nasema si unajua alianzia kwako kwenye movie. Akasema najua vizuri. Kwa hiyo akaingia kwenye movie uma akafanyaje akafanya, akasema mama, mimi nataka kufanya vichekesho bwana. Unavifanyaje? Akasema nataka kuanzisha platform kama Churchill.
Ndio.
Lakini kabla nitaenda Kenya, nitaenda kwa Churchill. Ni nimuombe tu, nimuombe hata nipate uzoefu pale kwake, aniajiri, au kwa vile alishakuwa mkubwa afungue branch platform Tanzania nisimamie mimi. Kwa akaenda kwa Churchill, akaongea na Churchill. Churchill akamsikiliza, akampa nafasi ya kuchekesha. Ilikuwepo show, akachekesha sana
Mashallah.
kwa Kiingereza.
Ndio.
Churchill akamwambia, wewe bwana wewe unatosha. Hayo maoni yako, nenda kaanzishe platform yako, ita jina lolote utakaloita, siku moja utakuwa kama Churchill.
Mwenyewe. Wewe.
Kweli kabisa. Alivyorudi akaniambia, hapo sasa ni MC.
Mm.
Akaniambia, mama, mimi sasa sitakupa chochote kwenye MC yangu. Nakusanya. Nataka kuanzisha platform ya vichekesho, watu waingie wachekeshe. Ngambia wewe ndo unachekesha.
Mm.
Hivi mtu aingie alipe kiingilio? Mimi hiyo hadithi. Akasema mama, tutafanya.
Mm.
Basi na mimi hapo sasa shughuli yangu imekuwa kubwa. Hiyo ya mawiki na vibanio Kwa na shughuli kubwa.
Mm.
Nimewasomesha watoto kwa shughuli hiyo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wanangu nao wakawa wakubwa, nao nikawafundisha kushona. Wale wote ni baba mawigi wale, kina Koi.
We
Ama designer wale.
wanashona.
Wanashona sana, wameshona.
Ndio.
Nilikuwa nilijenga himaya ya hivyo ya nguvu.
Ah. Mm.
Ukifunga shule, mi hakuna tuition.
Mm.
Chukua weaving yako, chukua oda, nampa cherehani yake na weaving.
Mm.
Tititititi, pisi zake 100 za wigi nini nini. Miaka hiyo washonaji sio wengi.
Mm.
Napeleka Kariakoo nikipata kalipe CRDB, kalipe wapi hivyo.
Naam.
Wakaenda wakashona. Sasa huyu bwana anaanzisha platform.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka alinifuata akakuta nashona nywele.
Mm.
Sema mama, kile kitu nikwambia kiko tayari, nishapata ukumbi, nishatafuta MC. Mama na wewe ni mchekeshaji mmoja wapo.
He eh.
Kaambia yo taniua. Kama navyovionaga Churchill vile.
Eh.
Akasema siwezi.
Yi.
Mtaani humu misibani humu vikoba humu kuchomeka chomeka watu wakacheka sawa.
Mm. Mm.
Kule.
Mm.
Akasema mama tutaenda. Akasema kwani hebu huwa mimi ni mtu wa story sana sana.
Mm. Mm.
Yaani na vistori story vingi vingi, kianza kusimulia hapo kiniachia.
Mm.
Mimi naweza nikakusimulia hata masaa 4 sijanyamaza.
Na nakuona. Tuende sasa ulivyoanza kuingia katika tasnia ya ucheshi.
Kwa hiyo ndo akaniambia tutaenda.
Mm.
Nikamsimulia. Sasa hebu niambie katika vistori vyako kimoja wapo.
Mm.
Mimi nikasema nitajifanya kama kwamba nilikuwa Bukoba, umenipigia simu kwamba kuna platform ya vichekesho imeanzishwa, nije nicheke.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio sasa pale yani kwa kujibizana. Akasema sawa, hiyo hiyo twende.
Mm. Mm.
Haya ndo mara ya kwanza napanda, tukiangalia YouTube wanasema Coy Mzungu amtambulisha mama yake kwenye vichekesho. Kwa sielewi, na mimi nienda kumsindikiza tu kusema ukweli.
Ndio.
Yaani hiyo ndo ile tuko zamani wadogo, mtu anakuambia sindikize kwa boyfriend wangu na nini. Kumbe naona naenda kupata mchumba huko huko.
Ehe.
Na mimi nilikuwa namsindikiza Koi kwenye vichekesho vyake.
Ehe. Ndio.
Sijua kama mimi naenda kufunga ndoa pia nacheka tu.
Do. Ehe.
Kwa mimi nikamsindikiza pale bwana, na mimi najua kwanza mimi akili yangu nilikuwa najua nitachekesha mara moja vitaisha.
Mm.
Sasa vingine nitavipata wapi?
Imeisha, uendelee na mawigi.
Kila siku mimi huku kichwani kumejaa vichekesho, navipata wapi?
Mm. Mm.
Bwana ndo nikachukua maiki mimi nikaanza kuelezea kwa sauti ya Kihaya.
Mm. Mm.
Nimekuwa miaka yote huu nataniaga Uhaya vile, yani malingo, majidai, manini, yani nimekuwa naishi natania tania hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndo nikaanza kusema yo, mimi nilipata simu, kwa hiyo ikaniita eti nije kucheka.
Mm.
Kasema kweli nitoke Bukoba nije Dar es Salaam kucheka?
Mm.
Sema hey, njoo ucheke. Nikapanda gari, nilipopanda gari tulifika Singida, nikaona konda anaangalia saa.
Mm.
Alivyoangalia saa akamwangalia dereva.
Mm.
Ndiye akasema muda wa kuchimba dawa.
Mhm.
Mimi nikasema sawa, sababu mimi nimeokoka, dawa za nini?
Mm. Mm.
Lakini kichwani nikasema tumepanda gari la waganga kumbe. Basi watu wakashuka. Lakini kikanishangaza kingine, namuona konda anasema wanaume huku, wanawake huku.
Ehe. Hapo.
Nikasema hawa dawa waganga wasomi wanachimba dawa kwa utaratibu. Kinakuja kunishangaza kingine, naona wale walioambiwa huku wanaume wanatengua suruali,
Eh.
wamama wanakudua, alafu wana majembe wala nondo. Mimi nikasema kumbe sio gari la waganga, ni la wachawi. Wataka kuchimba dawa uchi bila kuvaa nguo.
He. Eh.
Sasa ninazama katika maombi.
Mm.
Nikasema nimpigie mwanangu Koi simu.
Muombe pamoja.
Mwambie mbona umenipandisha gari la watu wa ajabu.
Mm.
Napiga simu mwanangu Koi naye mjua, mtoto wa kiume, sauti ya kiume, najibiwa na kadada.
Eh.
Mtumiaji wa simu naye mtafuta mimi hiyo.
Customer care.
Kumbe mwanangu ni Freemason, kaniuza makusudi. Basi bwana watu wakacheka, huwezi amini.
Naam.
Hey, inawezekana?
Mm. Mhm.
Nikashuka pale, nimefurahi, nimechekesha watu mimi kwenye kusimama mbele ya nani.
Mhm. Hadhara.
Ndo safari yangu ikaanza hapo. Ndio kwa akawa anasema bwana, vichekesho ni maisha ya kawaida mama, wala usipaniki kuwaza mbali, umumu tu.
Mm. Mm.
Basi ndio hivyo, na siku nyingine na siku nyingine na siku nyingine.
Ndo miaka ikaenda, baada ya miaka 4 ndo mambo ya dijitali tena hayo, TikTok, Instagram, nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Nikadumbukia kule.
Mm.
Na mimi huyu binti yangu nimesema nitoka kumsalimia dada yake Koi. Akaniambia, mama, sikwambia watu wazima bwana, hapo watu wanakufinyanga, wewe mtu mzima, vya watoto hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, nikadumbukia kule, nikawa natupia tupia vitu, mara nikamtupia kakaangu Themistocles Rutainurwa wa.
Ndio.
Nikatoboa holi zote.
Hatari.
Huyo ndo Mama Mawigi, ndo safari yangu ya kutoka huko mpaka ucheshi.
Nataka nifahamu sasa, baada ya kutoboa kwenye ucheshi wima, Mawigi yanaendelea, na ulivyokuwa unaona ngumu kuweza kupata hivyo ucheshi wa kila mnavyokwenda kwenye show zenu, unaweza sasa kuvitengeneza na vinakuwa rahisi, na Mawigi nayo yanaendelea au yamestop kwa sababu umetoboa kwenye ucheshi wima?
Hapana, mawigi kwa sababu sasa ilifika mahali sitengeze mwenyewe, nina watu, nina vijana wengi.
Mm. Vijana
Ndio hivyo kama ajira zingine zozote zile anakuwa, unaona Kariakoo imejaa washonaji ni wote mikono yangu.
ndio.
Nimetengeza washonaji wengi sana mimi, wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ninaendelea, lakini huku ninaendelea kwa sababu hizi content za mtandaoni hata ofisini kwangu pale pale ndo nyingi nazitengenezeaga pale.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo mawigi yanaendelea, nasimamia, vijana wanaendelea na ucheshi unaendelea.
Mm. Mm.
Na hivyo alivyosema Bwana Koi kwamba kuchekesha usiwaze sana, ni maisha ya kawaida.
Mm.
Ni kama hivyo vituko anavyofanya binadamu unavirudia.
Mm.
Ulevi, jinsi watu wanavyolewaga unarudia, jinsi watu wanavyokula, yaani ni maisha ya kawaida kabisa, ili mradi watengeneze kwenye ucheshi.
Naam, naona kwamba umeanza kitambo kidogo tasnia ya ucheshi, lakini naona umekuja kutoboa utu uzimani. Nini kilichokuwa kinakukwamisha kwenda jukwaani na kuwika kama ambavyo leo tunamwona Mama Mawigi, heshima anapewa, tuzo zinaingia, yeye na watoto wake? Na uwaeleze vizuri sasa watazamaji wetu kwamba sio wewe na Koi peke yake, mpaka producer wako ni mtoto wako. Sasa juzi naona umemuigiza Nicole, mtoto wako anajipataje kumwona mama kavaa taiti, amefungashia huku mbele nyonyo ziko kule, inakuwaje rahisi mtoto wako anaingia? Na najua Wahaya mimi nimeishi nao, najua taratibu zao. Inakuwaje rahisi mtoto anaanza kuingia na mkuta mama amevaa hivyo vituko, alafu anamrekodi na inaendelea. Na huku ukiangalia jamii yako jinsi ambavyo iko na taratibu na kawaida zake ambazo hazivunjwi.
Nafikiri wale wamepokea tu, na wamepokea kwa sababu mimi bado na mamangu mzazi. Hata ukiangalia kwenye content zangu nyingine huwa nafanyaga naye, maana namvalisha matai yale kama tulikuwa tunafanya show ya Arusha.
Namuona yule bibi watu wanajuta.
Mtundu nayo hana shida. Kwa hiyo tunavaa hivyo tunadundika na nini na nini. Mama ananiambia mimi nilikuwa na vituko vitu vingi pia tangu utotoni.
Tangu utoto.
Lakini mama pia anakuambia historia. Wachekeshaji walikuwepo hata Bukoba huko kwa wafalme.
Mm.
Na walikuwa jina wanaitwa Bashegu.
Mm, mm.
Nafikiri Wahaya watakuwa wakimburudisha mfalme.
Wakimburudisha mfalme.
Na wachekeshaji ndio watu pekee waliweza kuharibu lugha.
Mm.
Kuharibu lugha, sina unanielewa hapo.
Mm.
Yaani kutania vitu vya ajabu ajabu mbele ya mfalme na wasiadhibiwe.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mfalme alikuwa na msimamo hivi.
Yes.
Kiharibu chapu.
Kabisa.
Menyongwa.
Mm.
Lakini Abashegu wachekeshaji walipewa nafasi ya kumpa mfalme burudani.
Mm. Aondoe stress.
Aondoe stress kwa ujinga wao. Kwa wangeweza kuweza hata vibaya, waliweza kuvaa hata vibwaya.
Ndio.
Kwa sababu mtu mstaarabu kabisa Mhaya wa kawaida huwezi kuvaa kibwaya.
Ndio. Mm.
Lakini mcheza ngoma anavaa.
Anavaa.
Kwa hiyo katika hali hiyo sisi familia yetu imeipokea sanaa. Kwa hiyo tunalofanya jambo lote tunalifanya kisanii, linakuwa sawa tu.
Mm.
Unaona nalembwa macho mbele ya mtoto wangu ananirekodi.
Ndio.
Yaani haoni kama tunavunja sheria. Yaani anajua tuko kazini.
Ndio. Watoto wangapi wako kwenye tasnia? Nasikia kuna meneja yule mkubwa kabisa mshika fedha, mtoto wako. Koi ndo le boss, big boss, wewe mwenyewe Mama Mawigi, kuna huyu producer wako. Hebu waeleze wale watoto namna gani mliacha kila kitu na kusimama kwenye kitu kimoja.
Mimi na watoto 6. Na watoto wawili wa kike,
Mm.
wanne wa kiume.
Ndio.
Mkubwa kabisa yeye ni mjasiriamali tu kama mimi, yeye ni Mama Mawigi mdogo.
Mm.
Sasa naye ni designer, anashona, anafanyaje vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeye tunamuitaga ana kipaji cha pekee yake, ni mchekaji.
Mm.
Yeye tukiwa na labda na shughuli yote ya kutukutukanisha sisi Kutukutanisha kama familia.
Mm.
Yeye huwa anacheka mpaka unamuonea huruma. Sasa akacheka kama hata panado. Na anasemaga kabisa mimi familia yangu nashindwa kuivumilia, siwezi.
Maskini.
Lakini waliobaki, hata huyu binti mwingine mdogo, content creator wa hatari, ni mchekeshaji tu.
Ehe. Mm. Yeah.
Yani anaweza akakupa hata hichi kibonzo toka nacho mama.
Okay.
Kwa hiyo yupo huyo, yupo kakao mkubwa ambaye ni mhasibu sasa wao Cheka Plus TV na Cheka Tu Live Stand Up Comedy.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Juzi kumekuwepo na vurugu la tuzo hizi, Baba Levo anasema Clay ni mwenye Cheka Tu.
Mm.
Hapana. Clay ni mwenye TV, Cheka Tu, Cheka Plus TV.
Mm. Mm.
Koi Cheka Tu.
Mm.
Umeona? Kaka yao ndo hivyo. Wa mwisho ambaye ndo sasa ndo meneja wangu, huyo ndo content creator wa hatari huyo. Wote tumeenda huko kwa sababu ndo tunaona tunaweza na tunapenda.
Zamani tunaona kwamba watoto wanahamasika kufanya kazi ya mzazi, yaani nataka nikiwa mkubwa nifanye kazi kama ya mama. Sasa imekuwaje wewe watoto, yani wewe umeenda sasa kufuata kwa Coy? Mambo yanabadilika, sayansi na teknolojia nadhani. Eh?
Sisi ndo familia ya kwanza mtoto kugundua kipaji cha mzazi. Yaani mzee mama akasema kuna wakati unajua kazi ya sanaa, unajua unaweza ukaenda utoboi, unaenda kuna wakati naambia Coy mimi naacha bwana kuchekesha. Wewe. Sema mama unaweza.
Mm, mm, mm,
Sasa mambo hayaji haraka, yani ustaa kueleweka haviji haraka.
mm,
Kwa hiyo amekuwa akinitia moyo na pia amekuwa akizongwa na watu, unampeleka mamako aharibike.
mm,
Watu walikuwa wanasema hivyo.
mm,
Unampeleka mamako huko kwenye mitandao aende kuharibika na nini.
mm,
Umeona? Anasema as long as mama anapenda, mimi sijampeleka. Mimi mama nafikia atatunza heshima kama alivyoitunza heshima akatulea na hataharibika.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tumekuwa kinyume.
Naam. Na tunakuona uko maarufu, umaarufu unaubebaje? Una katika jamii yako vile vile, familia yako, katika nafasi ya mama unatumia nafasi yako namna gani kwa watoto wako kusimama katika mstari na kuendelea kuboreka zaidi, kwa sababu wanakuwa maarufu, wanakuwa wakubwa. Nafasi ya mama iko wapi wakati mama mwenyewe anashirikiana nao katika ucheshi? Bado kuendelea kuwafinyanga namna gani wabakie kuwa wenye maadili ambao baadaye watakuwa na familia zao, uitwe bibi?
Wajukuu sasa nao imekuwa hata watu wengine wanasemaje, jamani, unaona wana comment, jamani, hii familia huwa wakasiriki, hii familia hapana. Sisi ni wanadamu kabisa wale wale.
Nyongo haijatolewa.
We! Kwa mfano unavyoona hapo, unafanyaje mama Mawigi, inakuwa vipi? Hii sauti ukienda nyumbani nafikiri unaiacha hii. Haipo hiyo.
Haipo kabisa.
Haipo kabisa. Kwa hata mimi ninavyozidi kusimama kama mama, kuonya, kukemea, kufundisha, ucheshi haupo kabisa. Tena ukitukuta hapo unasema hawa ndio wanachekeshaga watu. Sasa wao wenyewe mbona wameparanganyika? Kwa hiyo nafasi yangu iko pale pale.
Mm.
Huku kwenye ucheshi tupo, lakini kwenye kuwa mama, kuwa bibi niko vile vile.
Mm. Ndio. Kesho bwana ni tarehe 8, siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Mama Mawigi ama tumwite Conchester Kokuongeza Ishengili amepita huko alikopita, ameweza kuuza mama ntilie, amekuja amefanya kazi ya mawigi ya kwenye urembo jumla, sasa hivi yuko jukwani akichekesha. Mwanamke mwingine yupo amepitia magumu na mume wake akakata tamaa kabisa, leo amepondeka. Lakini wewe uliweza kusimama ukatafuta fedha ukakomboa watoto wako, leo hii mnachanua pamoja na watoto wako. Huyu mwanamke unamwambia nini katika siku ya wanawake duniani?
Nasema kwanza anitizame mimi vizuri tu na afuatilie historia yangu na aisikilize. Mimi leo niliahidi kwamba nikipata tuzo hii, sio kwamba ni tuzo yangu ya kwanza, tuzo yangu ya 4.
Mm.
Tangu niingie kwenye ucheshi mimi nimekuwa nikipata tuzo tu.
Mm.
Kwa hiyo nilisema hii tuzo mimi nikiipata naahidi kuwa balozi wa furaha. Kwa sababu wapige picha waniangalie na miaka yangu 65 mimi na furaha ya kutosha.
Mm.
Mimi nakuona luka luka kama mtoto mdogo. Na ni kwa sababu furaha nimeitengeneza. Niliyokutana nayo yote sikupondeka moyo. Naumia kama mwanadamu, nalia na kunywa maji, napangusa machozi, nanyanyuka. Nasema siku moja lazima nijenge familia yenye nguvu na mimi niwe bora. Hicho ndo mwanamke Mtanzania anatakiwa kufanya kabisa. Mwanamke, siku ya mwanamke duniani, tupeane moyo, tusishangilie tu, tusisherehekee tu. Tusherehekee tukiwazia changamoto zetu kuzishinda kwanza.
Kwa sababu sisi ndio taifa, sisi ndio familia, eh? Hebu fikiria hayo mapito ambayo wanangu walipita wakapotea, nikawatafuta nikawakusanya, wakaacha shule wakakosa ada, nikaitafuta, ningekuwa legelege. Leo mimi na kwa chokora sita mtaani, imagine legend. Hey, tena we sita, huyu anakaba huku, huyu anachoma visu wengine huku, huyu anachomwa tairi huku, kweli.
Ni uchungu.
Lakini mwanamke ukisimama unaweza, unaweza. Hivi tunasema si lazima uwezeshwe, utawezeshwa kwenye mapambano humo humo. Tena utawezeshwa na mwanamume wakati mwingine, hata mwanamke mwenzio, si mradi unapambana. Kuna watakao kushika mkono, kuna watakao kuponda moyo, wasikilize, nyanyuka, pambana. Namtia moyo mwanamke, tunaposherekea kesho siku yetu sisi, tusherekee kwa ushindi. Na sasa taifa tunalo limeshikiliwa na mama, mama mwenzetu, mnaona anafanya vizuri, na sisi tumuonyeshe kwamba tuko nyuma yake kinginja nginja kulikomboa hili taifa. Lilishakombolewa, lakini kulikomboa hasa zaidi nchi yote iwe na furaha, eh?
Wewe kama balozi sasa.
Mimi kama balozi wa furaha, nchi iwe na furaha. Inawezekana.
Ndio.
Kufiwa kupo, ukishalia unanyanyuka unafurahi. Kuumwa kupo, ukitoka kwenye kuumwa unyanyuke ufurahi. Ukitoka jela uwe na matumaini kwamba Mama Mawigi alikopitia leo miaka 65 napata tuzo na bado zitakuja.
Mhm.
Sasa unafikiri mnaona ninavyopambana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke asipondeke moyo. Mambo ya basi tu, unakuta binti wa miaka 40, mimi basi tu, mimi bwana, mimi basi tu, mimi mangu aliyenioa, mimi basi tu. Hakuna basi tu. Hatusemi mwachike, mpambane nao waeleweke.
Mm.
Lakini hali ikiwa mbaya zaidi, basi huyo sio riziki yako, Mungu akumpanga. Ili usife, hata viumbe mliozalisha mwakomboe waweze kwenda mbele. Siku ya mwanamke duniani, mwanamke hoe.
Amen. Naam. Nataka useme na watoto sasa.
Ndio.
Katika mazingira kama hayo, mama anapokuwa hayupo, watoto wamebaki na baba, kuna kuyumba au matatizo ya kifamilia yanapokuwa ndani ya nyumba, watoto ndio wanakosa pa kwenda, pa kukimbilia, pa kushika, wanapoteza msimamo, wanaingia mtaani. Tunawaona watoto wa mitaani wengi, lakini kina Coy walibaki, hatimaye wakavumilia mpaka ukawapata na kuwakusanya tena, na leo hii tunaona ni watoto wa kupigiwa mfano. Watoto hawa ambao wako kwenye familia zinazopitia changamoto mbalimbali, lakini wapo walioko mtaani wanapitia pia changamoto kule waliko, hawana raha, hawana furaha, na balozi wao uko hapa, unawaambia nini?
Mimi hapa sanalia na mwanamke. Wanawake wengi sisi tumekuwa tunadai haki kwenye majukwaa, kwenye utendaji hatupo. Mwanamke mwingine akipata mpenzi, huyu mtoto aliyemzaa huko anamsahau kabisa. Nimeona hiyo sana. Hata mimi nilikuwa nahangaika na watoto, wanasema unatesekea nini? Watoto si wana kwao. Mama ndio mlezi jamani. Mama ndio mzazi. Ndio tunazaa sisi, ndio tunaenda hospitali. Baba, umeona mabinti, mimi nimekuwa balozi hii, nimekuwa naipiga kimya kimya. Mimi unajua nakaa Uswahilini kule Bagamoyo. Hii kutupiwa watoto mlangoni. Mimi nimempelekea, nimemtumia mlangoni. Mimi binti huyo nitakupeleka hata polisi mwenyewe. Nasema kafate mwanao. Wewe ndiye uliyezaa. Wamama tukisimama hivyo, kwanza machokora hawatakuwepo. Wamama wengi wakitendwa kidogo na wababa na watoto anawaunganisha humo, anawaacha. Ndio maana tumetengeneza machokora, si vinginevyo. Wapo machokora wa bahati mbaya, labda baba alikufa, mama alikufa, lakini wamama wengi wakitendwa kwenye swala la mapenzi wanawaunganisha na watoto. Yaani sasa yeye analala mbele na stress za mimi kanifanya hivi, kanifanya hivi, hafikiri hichi kizazi ambacho ameshakitengeneza. Ndio machokora wengi waulize, baba na mama waliachana. Mimi sioni sababu ya baba na mama kuachana alafu ukaenda mtaani. Mama kusanya hao watu, kaolewe nao.
Naam, Mama Mawigi, tunapoondoka sasa, mimi ni nakutakia kila laheri katika jukwaa la ucheshi wima.
Asante sana. Asante sana.
Mpelekee salamu zangu Coy, nimeshakupa nyuma ya pazia, naomba uzifikishe kama zilivyo.
Ndio.
Na yes,
Nazipeleka hivyo hivyo kama lile. Ila mimi ni mtu mzima. Mimi nasemaga hili. Mtu anakuambia uongo alafu anakuambia usimwambie mtu. Mimi mtu nitamwambia. Ila nitatafuta jinsi ya kupunguza nisimtie pressure sana au nitaongeza.
makali.
Nikitaka kukumaliza wewe.
Sasa kwa Coy wewe uniachie. Ushanituma.
Nimemaliza.
Mimi huko nikitaka kuongeza au kupunguza nitakavyoamua.
Mtihani.
Haikuhusu tena.
Naam, shukran. Nazungumza na Conchester, mama wa watoto 6, Mama Mawigi huyu ambaye unamuona wewe katika ucheshi wima Afrika Mashariki na Kati. Asante sana Churchill kwa kuweza kumsikiliza Coy Mzungu ambaye kwa hakika kwa Tanzania tunaona kwamba tunalo jukwaa la kuenda kupunguza stress na kucheka, na hiki ndicho kitu ambacho tunatamani kuona, tunashikana mkono, tunagawana maarifa, tunasaidiana, tunapeana mbinu za kivita, na hatimaye Coy leo amesimama, tunaona mfano wa familia ile ambayo imejitafuta hatimaye iko pamoja.
Sana kabisa.
Kwa hakika huyu ni nyota wa Afrika Mashariki kutoka kwenye jukwaa wima na la ucheshi wima. Naamini tutaweza kuona mengi zaidi kwenye Cheka 2 na Cheka Plus, na kwa hakika sina la ziada.
Ndio, ndio.
Mimi niseme asanteni sana kwa kutazama idhaa ya Kiswahili ya BBC katika Nyota wa Afrika Mashariki. Panapo majaliwa tukutana tena hapa hapa na nyota mwingine akitusafirisha katika safari yake na mafanikio ambayo ameyapitia. Shukrani za pekee kabisa kwa Esther na Muhisa pamoja na Veronica Mapunda, bila kumsahau Samba Tenzi na Mama Conchester Kokuongeza Ishengili. Mama Wigi, karibu tena na tena. Mimi nimefurahi leo, nimeburudika na mwanzo mwisho nimecheka, kwa hiyo umeniongezea afya.
Asante sana.
Asante. Asanteni mpaka wakati mwingine, mara nyingine.